Leo ngoja nikutajie vitu vinavyounda familia bora. Kwanza ni upendo wa dhati. Upendo ndio foundation ya familia yoyote ile bora. Unajenga ukaribu, amani, pamoja na kuaminiana. Upendo unaonekana kwenye vitendo vidogo kama vile kusikilizana, kuhurumiana na kutiana moyo kila siku. Pili ni mawasiliano mazuri. Familia inayoongea vizuri hushinda migogoro kwa urahisi. Mawasiliano yanafaa yawe ya ukweli, heshima, bila kukashifu. Tatu ni heshima kwa kila mwanachama. Hata mtoto aliyezaliwa leo anastahili heshima. Familia inayoheshimiana hakuna dharau, hakuna kudhalilishana, hakuna kelele. Heshima hujenga amani na bila heshima hakuna umoja. Nne ni muda wa pamoja. Familia bora hutenga quality time pamoja, hata kama ni kula chakula pamoja, maombi ya pamoja, matembezi mafupi au mazungumzo ya jioni. Huu ni muda wa kuimarisha upendo na kuondoa umbali wa kihisia. Tano ni uongozi na nidhamu bora. Kila familia inahitaji uongozi mzuri. Hapa nazungumzia baba. Nidhamu sio ukali, bali ni mpangilio ambao unaojenga tabia njema. Sita ni misingi ya imani na maadili. Familia yenye maadili na imani thabiti huwa na msimamo hata kwenye changamoto. Maombi, kusoma neno na kufundisha wema ni nguzo muhimu. Saba ni ushirikiano na kugawana majukumu. Familia inayoshirikiana hushinda changamoto kwa wepesi. Kila mtu awe na wajibu wake, kila mtu achangie na kila mtu ajue thamani yake.